Wakazi wa kata ya Olasiti jijini Arusha wameiomba serikali kuongeza nguvu ili kushughulikia suala la utekaji wa watoto, kwani tukio hilo limekuwa kubwa kwa sasa.
Akizungumza na TBC, mzazi wa mtoto mmoja aliyepotea David Njau amesema ni muda sasa tangu mtoto wake apotee akiwa maeneo ya nyumbani baada ya kurejea shule, jambo ambalo amesema mazingira ya upotevu wa watoto yamekuwa kitisha kutokana na watekaji kudai fedha nyingi. Tupate taarifa zaidi.
Matukio ya kupotea watoto katika jiji la Arusha yamekuwa yakiongezeka na wazazi wa watoto hao wanadai kuwa hali hiyo imekuwa ngumu kutokana na watekaji kudai fedha nyingi pamoja na kutoa vitisho.
Kuna maandishi yalikuja kwa njia ya vitisho kwamba fuata maelekezo, ukifuata maelekezo mwanao hatutamzulu. Basi katika kuwasiliana nao wanasema unahitaji kiasi cha fedha shilingi milioni 4.5. Tukashushana wakafika mpaka milioni 4, baadaye wakafika milioni 2, na mwishowe mpaka Jumapili wakasema tutafutie 300,000.
Baadhi ya wazazi wanasema wanashindwa kufanya kazi za uzalishaji mali kutokana na kukaa nyumbani kuangalia watoto kutokana na hofu.
Serikali ichukue jukumu la kutusaidia, maana mzazi kama mzazi hawezi akatafuta mtoto bila ushirikiano wa vyombo vya habari, polisi kutusapoti, angalau tuweze kupata ulinzi, maana hata sasa hivi hamna ulinzi kabisa.
La utekaji wa watoto inatupa shida sana hapa mtaani, kwa sababu watoto wetu hatuwezi tukawaacha wacheze kwa uhuru, muda wote wanakuwa wanacheza kwa mashaka.
Mwenyekiti wa mtaa wa Ole Seriani Daudi Safari anasema watoto wawili wamepotea kwenye mtaa wake na wameamua kuweka mkakati wa kufanya ulinzi na kukagua kila gari linaloingia na kutoka.
Tumejaribu kuangalia namna gani tunaweza kuboresha ulinzi, na sisi wenyewe pia bahati nzuri kwenye mtaa wetu tunaishi hizi nyumba nyingi sana, tuko na wadau wa ulinzi na usalama. Kuna wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kuna FFU, kuna polisi.
Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo amesema hadi sasa watoto wawili wamepatikana na wamekamata baadhi ya watuhumiwa na msako bado unaendelea.
Lakini tukio tunapolipokea, kwa hiyo upelelezi ni long process na short process ziko pale pale, lakini ni kwamba juhudi zinafanyika. Ndio maana jana watoto wawili wamepatikana na mtuhumiwa mmoja akiwa amewapakia kwenye pikipiki tayari mbaroni, na wengine ambao wakusaidia jeshi la polisi wamekamatwa kama watuhumiwa wawili, wengine jumla watatu. Kwa hiyo tunaendelea na process kali ya kuweza kwa wananchi wawe na imani na jeshi lao la polisi. Tuko nyuma yao kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa shwari katika mkoa wetu wa Arusha.
Ghania Jumbe, TBC.
Wakazi wanaotumia kivuko cha Kilambo kinachounganisha nchi za Tanzania.